Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu, na wakati huu tuitazame vita kati ya Warusi na wa Ukraine, ambapo Urusi imezindua mashambulizi mapya ya anga kote Ukraine, huku rais wa Ukraine akisema kwamba mashambulizi hayo yanatisha na akisema kwamba Urusi inafanya mauaji ya kutisha ndani ya Ukraine. Urusi imezindua mashambulizi mapya ya anga kote Ukraine. Jeshi la wanahewa la Ukraine limesema Urusi ilirusha karibu makombora 46 na ndege zisizokuwa na rubani 123 katika maeneo kadhaa mchana wa Jumamosi na kuua takribani watu 8. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ukraine ilisema Urusi ilishambulia jengo la makazi katika mji wa Poltava ulioko kilomita 120, karibu maili 75 kutoka mpaka wa Urusi na kuua watu wasiopungua 4 na kujeruhi wengine 10. Wizara ilichapisha picha kwenye Telegram zinazoonyesha sakafu ya jengo hilo ikiwa imevunjwa na moshi ukipanda kutoka humo. Kaimu gavana wa mkoa wa Poltava amesema baadhi ya watu 21 waliokolewa kutoka katika jengo hilo na wazima moto wamesalia kwenye eneo hilo. Majengo mengine pia yameharibiwa vibaya. Maafisa wa Ukraine waliongeza kuwa kulikuwa na uharibifu katika mji wa Zaporizhia kusini mashariki na katika mikoa ya Kharkiv na Sumi kaskazini mashariki na Khmelnytskyi magharibi. Zelensky anasema mashambulizi ni ushahidi kwamba Ukraine inahitaji msaada zaidi. Jana usiku Urusi ilishambulia miji yetu kwa kutumia aina mbalimbali za silaha, makombora, ndege zisizokuwa na rubani na mabomu ya angani, ilisema taarifa iliyotolewa na kuongeza kuwa uharibifu ulisababishwa katika mikoa 6. Kila shambulio kama hilo la kigaidi linathibitisha kwamba tunahitaji msaada zaidi katika kujilinda dhidi ya ugaidi wa Urusi. Kila mfumo wa ulinzi wa anga, kila silaha ya kuzuia makombora, kuokoa maisha, iliandika Telegram ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Kwa mujibu wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye alieleza kupitia taarifa anazozitoa kila siku, anasema hivi sasa kusini mwa nchi yetu huko Odessa, juhudi za uokoaji zinaendelea kufuatia makombora mazito ya masafa marefu ya Urusi. Awali yalikuwa ni ya ballistic, lakini wakati huu kuna mashambulizi mengine ambayo ni ya ndege zisizokuwa na rubani, anasema Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Anasema zaidi kwamba mashambulizi hayo yalilenga moja kwa moja jiji, majengo ya kawaida ya raia.
Дорогі українці, українки, зараз на півдні нашої країни в Одесі тривають роботи після російських ракетних ударів.
Tena na tena, ulinzi wa anga unasalia kwa kipaumbele chetu kikuu.
Попередня балістика, удари просто по місту, по звичайній цивільній забудові.
Tunafanya kazi na washirika wetu wote ili kutoa ulinzi zaidi kwa eneo letu, lakini bado Urusi inafanya mashambulizi mazito, hatuwezi kuvumilia.
Знову і знову ППО перший пріоритет. Працюємо з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі.
Leo nimefanya kikao cha wafanyakazi, kulikuwa na ripoti nyingi juu ya vifaa kwa askari wetu, ni silaha zetu, manunuzi yote pamoja na mikataba.
Провів сьогодні ставку, багато доповідей про постачання у війська. Це наша зброя, це всі закупівлі, контракти.
Yote haya yapo mahali, vifaa vipo, tunahitaji kasi ya uwasilishaji haraka na tunahitaji mifumo zaidi kama hiyo, silaha kama hizo ambazo zitatusaidia kuokoa maisha zaidi ya wapiganaji wetu pamoja na watu wetu.
Все це є, забезпечення є. Треба більше, більше темпу постачання, треба більше і більше таких систем, такої зброї, яка дозволить зберігати більше життів наших воїнів, наших людей, більше замовлень на дрони, більше інвестицій в розробки роботизованих систем і більше постачання базової зброї.
Maagizo zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani, uwekezaji zaidi katika maendeleo ya mifumo ya robotic, lakini pia na vifaa vya msingi zaidi vya silaha.
Всі необхідні доручення є.
Ni kauli ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akielezea kwa uchungu juu ya kile kinachofanywa na Urusi katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo la Ukraine.
Наша промисловість має потенціал. Країни, зокрема в Європі, готові працювати з Україною для інвестицій в наше збройне виробництво.
Volodymyr Zelensky anasema kwamba sekta yetu ya ulinzi bado ina uwezo, tunaweza kupambana, lakini ni tunategemea msaada zaidi kutoka kwa washirika wetu nchi za Magharibi.
І наші дипломати мають чіткі завдання. Нам потрібно, щоб кошти від партнерів на українську оборонку, щоб вони зростали. І, зокрема, це має бути KPI, ключові показники ефективності української дипломатії.
Wanadai wapo tayari kushirikiana na sisi na kuiwekeza katika utengenezaji wa silaha zetu, lakini bado hali ni tete katika maeneo mengi, hasa katika siku ya Jumamosi, anamalizia Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky.
Була сьогодні доповідь військових, фронт, ситуація з бригадами, комплектування. Ми готуємо нові формати підтримки.
Urusi inaendelea kusonga mbele haraka huko Donetsk. Wakati huo huo, Urusi imesema imeuteka mji wa kimkakati wa Toretsk katika eneo la mashariki mwa Ukraine baada ya mapigano makali kwa takribani miezi miwili. Kuanguka kwa mji huo chini ya Urusi kunakuja baada ya vikosi vya Urusi kuchukua udhibiti wa miji na vijiji kadhaa katika eneo hilo katika miezi ya hivi karibuni. Wachambuzi wa mambo wanasema Moscow imekuwa ikisonga mbele mjini Donetsk kwa kasi yake zaidi tangu mwaka 2022 na kushika kasi zaidi kwa kuvunja maeneo ya Ukraine yaliyodhoofishwa na uhaba wa askari. Kwa ufupi ni kwamba askari wengi kutokana na mashambulizi ya leo wanadaiwa kukamatwa licha ya idadi yao Kutoelezwa wazi, lakini pia kuna idadi ya vifo vya askari na wengine kuamua kukimbia na kuacha nafasi zao na hivyo kusababisha Urusi kuyachukua maeneo hayo kwa urahisi kabisa. Lakini rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anasema bado wana nguvu ya mapambano na bado anatoa ari kwa wanajeshi wake waendelee kupambana dhidi ya majeshi ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati wote, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.